Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wetu wa Maalim Kaisi Online TV, tuko ndani ya Kilwa na hivi sasa ni mnamo wa saa 9 kasoro usiku, lakini Kilwa hii ni Kilwa Masoko, ni mji ambao alhamdulillah una mashehe wengi wanawazuoni, lakini ziko madaris na tulikuwa hapa kuanzia siku ya jana kufikia hivi leo. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, pole na pirika, lakini pia hongera kwa jambo.
Alhamdulillah.
Ni vyema shekhe tukafahamu majina yako kamili, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ustadh Abubakari Mgeni Abubakari.
Nafasi yako katika hii madrasa?
Mimi miongoni mwa walimu wa Madrasa Barakatul Ihya hapa Kilwa Masoko.
Inshallah ni mwalimu au ni katika walimu wetu ambao katika Barakatul Ihya ndani ya Masoko, ambaye ni miongoni mwa mashekhe zetu na walimu zetu. Lakini shekhe, una lipi la kuzungumzia?
Alhamdulillah. Kwanza natoa shukurani kwa wote ambao walihudhuria katika hadhara hii. Alhamdulillah, hadhara ilipambika kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia kuipamba hadhara. Basi hatuna budi kuwashukuru mashehe mbalimbali waliweza kuhudhuria katika hadhara hii. Wito wangu tuendelee kujifunza yale yote walituahidi mashehe zetu katika hadhara hii na kuacha yale yote ambayo mashehe zetu wametuasa kuyaacha.
Lakini shekhe, hii shughuli kwa namna inavyoonekana si mwanzo. Hii inaonekana iko ilikoanza. Unaweza kuwa na kumbukumbu mpaka hapa ni shughuli ya ngapi?
Alhamdulillah, hii shughuli kwa kweli si ya mwanzo. Hii ni inaendelea. Hii ni takriban shughuli ya nne hivi sasa, ya mwaka wa nne. Kila mwaka wa Kiislamu unapofika, basi huwa tunaungana na Waislamu wenzetu wa mji huu wa Kilwa kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu.
Insha Allah, anasema ni shughuli ya nne ambako toka vile mwaka mpya tunavyowasili Hijiria wanajiorganize kuweka mipango mbinu kwa hakiki kwamba shughuli kama hii inafanyikana, mfano wa leo ilivyofanyikana, na bila shaka ni jambo endelevu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Allah tunamuomba atubarikie kuanzia hivi sasa na mwaka kesho. Lakini shekhe, mlitumia mbinu gani kuweza kukusanya? Tunaona watu wametoka maeneo mbalimbali, labda mtuambie mbinu, njia mlizotumia kuweza kukusanya umati huu ambao tulikuwa nao kuanzia mchana mpaka hivi baada ya Isha na kufikia hivi sasa saa 9 alfajiri. Mbinu mlizotumia, njia gani mlizotumia kuweza kukusanya?
Hakuna mbinu mpya isipokuwa mbinu zile zile la kushirikiana na Waislamu wenzetu wa mji huu wa Kilwa. Ndio mbinu ambazo tunazotumia hizo kuweza kufanikisha jambo hili.
Anasema ni ule ushirikiano wa atasmu bihablillah jamia wala tafarraqu. Hicho ndicho ambacho shekhe anaweza kukizungumzia insha Allahu taala. Hii ni Maalim Kaisi Online TV. Unachotakiwa kufanya, ingia katika simu yako kubwa smartphone, nenda YouTube, andika Maalim Kaisi Online TV. Haya yote yaliyofanyikana kuanzia mchana mpaka usiku huu utayakuta, nasi bado tuko mubasharatan, lakini tukuombe usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah.
Asante.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.